Tunahesabiwa haki kwa kumwamini Kristo ama kumwamini Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu. Maanake we have peace with him, with Creator. Tuna amani tayari na yeye, sio kwamba muwe na amani, tuna amani na yeye, tuna amani na Mungu tayari, tuna amani na Mungu tayari, tuna amani na Mungu tayari. So usiende mbele za Mungu kama unajiona una makosa. Nafikiri hata tu leo tamaliza mapema. Leo tamaliza mapema hiyo topic. Tutaendelea na ingine. Tutaendelea na wakati mwingine. Nimesema usiende mbele za Mungu, yani unapoenda kuomba ama unapoomba usiombe kama unajiona una makosa. Unapoomba usiombe ukijiangalia, yani unaenda kuomba ama tumekuja kukusanyika kuomba alafu unafanyaje? Unajiona kwamba una makosa. So hufai kwenda kwa kuomba kama unajiona una makosa, si ni kweli? Maana ukianza kujiona kwamba una makosa, utaanzaje kumpembeleza Mungu, kumshawishi, si ni kweli? Mungu wako hahitaji umshawishi ndiye atende. So tunapoenda kuomba, ukishajiona tu kwamba una makosa, utakuwa na mtazamo kwamba Mungu ananionaje? Mimi ni mkosaji, sifai mbele zake, sistahili mbele zake, so hata hawezi nipatia. So utaanza kuomba rehema, rehema ambazo tayari unazo. Utaanza kuomba msamaha, msamaha ambao tayari unao. So utaanza kuomba vitu tayari, utaomba vitu ambavyo tayari umeshapokea katika Kristo, umesharithi. Haleluya. So unafanyaje? Enda kama mwenye haki. Enda, unapoenda kuomba, omba kama mwenye haki. Enda kama mwenye haki. So unapoenda kuomba, usiangalie yale umeyafanya. Pia tumesema unapoenda kuomba, enda kama mwenye haki. Na pia nimesema kwamba usiangalie, unapoenda kuomba, usiangalie yale ambayo umeyafanya. Usiangalie yale ambayo umeyafanya. Maana ukianza kuangalia yale ambayo umeyafanya, utakuwa na sin conscious. Utaanza kuwa na hatia ndani yako. Ukianza kujisikia hatia, hautaomba kwa kusema maneno kwa ujasiri. Utamimina maneno. Utamimina maneno. Utaomba maneno ambayo ni yamejaa ushawishi wa kumshawishi Mungu ambayo si sawa. So ukishajua una amani, unapoenda kuomba, so unafaa ujuaje? Nina amani na Mungu tayari. Si ni kweli? So angalii makosa kwangu, nina amani na yeye. Nina amani na yeye. So ukishajua una amani na yeye, una amani kwa Mungu, unaweza kuomba kwa ujasiri. Ukishajua kwamba una amani na Mungu, unaweza kuomba kwa ujasiri. Ukishajua una amani kwa Mungu, ukishajua una amani kwa Mungu, unaweza kuomba kwa ujasiri. Unaweza kuomba kwa ujasiri. Ukishajua una amani kwa Mungu, unaweza kuomba kwa ujasiri. Ukishajua una amani kwa Mungu, unaweza kuomba kwa ujasiri. Maanake hata unapoomba, Baba nakushukuru, mimi ni mwanao, nimefanyika makao milele. Ukijisikia hatia, huwezi sema hayo maneno. Huwezi sema kwamba Baba, najua unanipenda. Ukijihisi hatia kwamba Mungu anakuona una makosa, utasemaje? Baba, najua hata unaponiona ninanuka. Hata unaangalia tu kando, hutaki kuniona. So utampa sura na sura sio za kwake. So unafaa ujue kwamba nina amani tayari na Mungu. Haleluya. Ya, alafu tusemeje? Tunabadilisha mazingira kwa kuomba. Tunabadilisha mazingira kwa kuomba. Tunabadilisha mazingira kwa kuomba. Kuna hali Ambazo zinakuwa zimetupana. Nashukuru mtumishi Matthew alipokuwa anafundisha hapa leo, amefundisha vizuri. Anafundisha vizuri nafurahia. Tunapatilisha mazingira kwa kuomba. Tunapatilisha mazingira kwa kuomba. Tunapatilisha. Unajua nguvu za Mungu siko ndani yetu. Hizi nguvu zinahitaji zitende kazi na siwezi tenda kazi automatically. Haleluya. Ni kama pesa iko kwa M-Pesa. Hiyo pesa itafanya kazi kama wewe ndio unafaa uiactivate, sijui ufanyeje uitoe, ifanye kazi, lakini inaweza kaa tu uko ndani na isikusaidie. Hakuna namna utaniambia una njaa na pesa iko kwa M-Pesa hujatoa, lazima utatoa ndio ifanye kazi. Haleluya. So nguvu ya Mungu iwezi fanya kazi automatically. Ni vile mtumishi amesemaje, huwezi enda kwa mgonjwa alafu kae pale. Una nguvu ndani yako. Ama unaenda mtu ana pepo ndani yake. Unaenda unakaa hapo. Nguvu za Mungu wewe fanyanga kazi mwenyewe. Si wewe ndio unahitaji kudhihirisha. Hii stima nikitoa hizi pale, nikitoa hii pale, haina maana kwamba stima haiko hapa. Si ni kweli? So nikiweka bulb ndio itawaka. Lakini sipoweka bulb, stima iko ndani lakini haitatumika na haitaonekana. Lakini iko. Haleluya. Au tutumie token. Token ikiisha haina maana kwamba stima imepotea ama imeisha. Stima iko lakini inahitaji activation tu. Inahitaji iweke token, ifanyeje? Ifanye kazi. So manake nguvu ya Mungu iko ndani yetu. Tunapoomba ni kama ndio unaweka token, hiyo nguvu inaanza ku activated na inaanza kufikia mahitaji, inaanza kufanya kazi, inaanza kutenda kazi katika, inabadilisha mazingira, inafanya kazi katika maisha yetu, inafanya maisha katika maisha ya mwingine. Haleluya. So uhitaji kupumzika katika kuomba, uhitaji tu kulala, uhitaji yani kusema kwamba hii nguvu ya Mungu Bwana itafanya kazi automatically. Hapana, unahitaji kuifanyia kazi. Baba, ngoja kidogo. Baba hayuko kinyume na sisi. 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 So unapoenda mbele za Mungu kuomba ama unapoanza kuomba, usiombe na mtazamo kwamba Baba yuko kinyume chako. Omba ukijua kwamba Baba hayuko kinyume chako. Ukisoma Warumi 8:1 inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. So kama Baba hayuko kinyume, maanake kama hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu, maanake Baba hayuko kinyume chako. Nafikiri hapa ni penye ulikuwa unatuambia kuhusu mambo ya haya. Hapa ni mahali ulikuwa unatuambia haya. Maana sema sasa basi, maana yake kuna mwendelezo. Ukisoma hii Warumi 7 mwisho hiyo story tu, hii story na ilikuwa inaendelea, lakini wamekuja kuwekea chapter 8. Unaweza fikiria sasa ameanza kitu mpya, lakini anaendelesha. Baada ya kuambia sasa basi, kama anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Ukirudi hapa nyuma, hebu sikia namba 24. Namba 24 na namba 25. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Sasa basi, maana anaendelea. So ukiendelea huku nyuma anasema kwa maana twajua, kuna maana anasema basi sasa, anasema maana sijui, anasema namba 14. Kwa maana hiyo ni Warumi 7:14. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuswa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama yeye so anaendelesha na hiyo maneno, anakuja anaanza kusema, oh, nani atakaye niokoa na huu mwili wa dhambi jameni?
Sasa anafafanua, alafu anakuja anakuambia hapa sasa basi hakuna hukumu. So manake licha ya kuwa mwamini, kuna mambo kama haya yanakuwa yanafanyika kwenye maisha yake kwa jinsi ya mwili. Ndani ya mwamini maanake anafaa awe na confidence ndani yake kwamba hakuna hukumu ya adhabu kwa yeye aliye katika Kristo Yesu. Haleluya. So mtu hafai kukushtaki kwa sababu ya anavyokutazama kwa nje. Unaweza nitazama kwa nje uone kwamba sijakamilika katika matendo ya nje ama katika mwenendo. Lakini ndio nikasemaje, ukijiangalia katika vitendo vyako utalose, utapotea, utachurumia, utaanza kulalamika, utaanza kulia, utaanza kuomba rehema kila wakati. So unafaa ujiangalia katika Kristo. Ukijiangalia katika Kristo, maanake ndani ya Kristo ndio unapata nguvu ya kushinda vitendo viovu. Hakuna hukumu ya adhabu kwa walio katika Kristo Yesu. Hebu niambie, kama kuna vitendo ndani yako vinakusumbua, alafu unasimama kwa ujasiri unasema hata kama mnanisumbua sumbua humu ndani hamtaki kuendanga, na kuambia Bwana, katika Kristo hakuna hukumu ya adhabu. Haleluya. Sheria ya Roho wa uzima imefanyaje? Imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. So maana yake hivi vitendo vitakosa nguvu ndani yako, maana umevidharau. Unajua ID yako, utambulisho wako na utambua. Sasa kama najua utambulisho wangu, vitendo visio vya kwangu sio utambulisho wangu. So na vidharau kuviambia kwamba ninajua kwamba hata kama leo sijatembea sawa sawa, najua kwamba ndani ya Kristo sina hukumu ya adhabu. So hata kuna, yani ni kama hata ujaribu unataka nionekane mbaya, lakini mimi najua ndani ya Kristo. Kwa wanadamu nitaonekana sifai, lakini ndani ya Kristo mimi ni mtu tofauti. Sasa nitafanyaje? Nitasiti kutazama sheria ya uhuru, nitasiti kujitazama katika neno. Mpaka nifanyeje? Nikiendelea kujitazama katika neno, nitafanyaje? Nitaanza kureact kama neno linavyosema mimi nilivyo. Haleluya. So mtu anasema, kwa nini unafanya hivyo? Wewe unakaa msharati. Na mimi si msharati. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Maana hivi vitendo vibaya huwezi kuvishinda kwa kulazimisha. Huwezi vishinda kwa kuonywa. Huwezi vishinda hivi vitendo kwa kusema ni kama for example mtu anakunywanga pombe. Anasema si mtu anaweza acha tu pombe. Si mtu anaweza acha tu usherati. Si mtu anaweza acha kuua watu. Si mtu anaweza acha tu. Unaweza acha kwa muda na uendelee siku nyingine. Unaweza acha. Hivi ni vitu mtu anaweza acha tu kwa muda. So ndani ya Kristo ni tofauti na mtu ambaye hajaamini. So ndani ya Kristo muamini maana yake anafanyaje? Ana neema ya Mungu inatusaidia kushinda ubaya. Haleluya. Inatusaidia sisi. Tunayo neema ya Mungu. Mtu ambaye hayuko katika Kristo anaweza akaacha kwa muda na akarudi kufanya. Lakini aliye ndani ya Kristo, kuna nguvu ndani yetu. Kuna matendo mema tuliyoumbiwa ndani yetu. Tunapokubali kutenda neno la Mungu, maanake tutayadhihirisha. Nguvu za Mungu zinatuwezesha. Roho Mtakatifu anatuwezesha. Neema yake inatusaidia kwenda sawa, kutenda kile ambacho tumekipokea. Haleluya. So mwamini hayuko empty. Mwamini hayuko bure. Ako loaded na kila kitu ndani yake. So Mungu hana adhabu kwako. Haangalii makosa. Hana bifu na wewe. Haangalii vyekezo. Haleluya. Haangalii vyekezo vyovyote kwako. Na nafikia hivyo ndio, hiyo ndio nature yake. Haleluya. Leo tutafika tu hapo na nafikiri hiyo topic tumemaliza, topic ambayo inasema wahusika na akina nani katika maombi. Kule tulitokea tulikuta kwamba ni unaweza malizia hapo.